Mwarabu kafa, nani anafuata? Yanga jana Jumapili iliwalipa watani zao Simba baada ya kutinga hatua robo fainali ya kombe la shirikisho kwa kuwaduaza Waarabu US Monastir kwa kuwachapa kichapo cha mabao 2-0 kwenye mchezo muhimu ambao ulibeba tiketi ya wao kutinga hatua hiyo. Yanga kwenye mchezo huu ambao ulikuwa kisasi baada ule wa kule nchini Tunisia kuchapwa mabao 2-0, walimaliza hesabu mapema tu kwenye uwanja wa Mkapa. Licha ya awali kuwepo kwa wasiwasi juu ya kuchezwa kwake kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mchana jijini Dar es Salaam. Kikosi hicho cha kocha Nabi kilipata mabao yake kwenye mchezo huo kupitia kwa mastraika wake Kennedy Musonda ambaye alifunga bao dakika 33 kabla ya pacha wake Fiston Mayele kuweka msumari wa pili dakika 78. Musonda alitumia vyema pasi mpenyezo ya Jesus Moloko aliyekuwa na kazi ya kumwaga majalo ndani ya 18 kwenye mchezo huo. Mayele yeye alifunga bao lake hilo ambalo linakuwa la tatu kwenye kombe hilo kwa shuti kali nje kidogo ya eneo la 18 baada ya kupewa pasi na Musonda. Huu unakuwa ushindi wa tatu mfululizo kwa Yanga. Uwanja wa Mkapa walianza kuwatungua TP Mazembe mabao 3-1, kisha Real Bamako mabao 2-0, na jana ilikuwa zamu ya US Monastir ya Tunisia. Ushindi huo unaifanya timu hiyo kujikatia nafasi ya kusonga hatua robo fainali ya kombe hilo wakiwa ndio vinara kundi D wakifikisha pointi 10 sawa na US Monastir, ambapo Yanga wakiwa na mabao mengi ya kufunga kuzidi wapinzani wao. Yanga sasa wanatarajia kucheza na TP Mazembe kwenye mchezo wa mwisho wa kundi hilo ambao utakuwa kufunga hesabu kwa kuwa hata wakifungwa haina athari kwao baada ya wapinzani hao kuchapwa jana kwenye mchezo wao dhidi ya Real Bamako ya Mali kwa mabao 2-1.